Kwani ukisikia inner child unaelewa kitu gani? Inner child ni mtoto wako wa ndani. Tukizungumzia mtoto wako wa ndani, hapa tunagusa mtoto wa asili yako ya utotoni. Huenda ulipokuwa mtoto ulitamani kupata baadhi ya vitu, lakini havikutimia kwa sababu mbalimbali, kama vile uwezo wa kifamilia, mazingira na hata kuto kuwepo katika mahali sahihi. Ulitamani kuvaa viatu vipya eh? Ama kuishi maisha yenye uhuru. Ulitamani kula chakula kizuri kutoka sehemu nzuri ambazo wengine walifanikiwa kufanya wakiwa watoto. Sasa ulipovikosa vile, ile nafsi yako ya ndani inakutuma wewe kuvipata sasa hivi ukiwa ukubwani. Huyo ndiye mtoto wako wa ndani. Tunamtibu vipi mtoto wa ndani?
Mtoto wako wa ndani unaweza ukamtibu kwa namna mbalimbali. Kwa mfano, hitaji lako labda lilikuwa dogo tu, ulikuwa unatamani kuwa na uhuru, lakini umekuwa mkubwa, umekuwa na maisha yako na umemtibu mtoto wako wa ndani. Na kama haujamtibu, basi una nafasi ya kumtibu, kwa sababu ule wakati wa kuwa na uhuru uliokuwa unautamani umeupata. Pia mtoto wako wa ndani anaweza akawa alitamani tu kula Blue Band ama maziwa yale ya unga. Sasa hivi unaweza kununua yale maziwa hata kwa kiwango kidogo tu, kaa nayo, si mtoto, lakini jitahidi kumtibu mtoto wako wa ndani. Na kumtibu mtoto wako wa ndani kuna manufaa makubwa katika familia unaenda kuiandaa, familia unaenda kuijenga kwa ajili yako, kwa sababu kama utotoni ulikosa viatu vya kutembelea, viatu vizuri, hautakuwa na nafasi ya kumwambia mtoto wako kwamba hata wewe haukuvaa viatu. Utamnunulia kwa sababu yule mtoto wako aliokosa viatu ulishamtibu. Kwa hiyo ni vyema sana tukajitahidi kuwatibu watoto wetu wa ndani, na hiki ni kitu ambacho watu tunakisahau kwa kiasi kikubwa. Je, wewe ulishawahi kumtibu mtoto wako wa ndani ama ulisema yale ni mawazo ya utotoni tu yamepitwa na wakati?